Sasa nimekuja hapa kwanza kuelekeza mamlaka zote zilizoko mpakani hapa kwamba kuanzia leo, yani kuanzia sasa, wala sio kuanzia leo, kuanzia sasa muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku. Kwa sababu hatuwezi kuwa na bidhaa na Watanzania wanakaa hapa zaidi ya wiki nzima halafu wanatangazwa kwamba wana corona. Na tangu nimekuja hapa Ijumaa niliagiza sekta ya afya ipime baadhi ya watu wanaotokea Kenya. Kati ya watu waliopimwa, zaidi ya wasafiri wanaotokea Kenya, wa Kenya, zaidi ya 19 wana corona. Sasa hatuwezi sisi turuhusu waendelee kutoka Kenya na corona zao waingize ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kuanzia sasa tunaweka utaratibu. Wakitaka kuingia nchini watengeneze utaratibu, lakini kwa mpaka huu kuanzia leo RPC Rio muimarishe utaratibu wa kuingia hapa. Kwa gari lolote linalokwenda Rwanda, kwa gari yoyote inayokwenda Zambia, inayokwenda Malawi, DRC Congo, inakwenda Uganda, inapita ndani ya mpaka wetu, waruhusuni waende. Kwa gari yoyote inayotoka upande huu inakwenda kwenye nchi hizo na inaendeshwa na madereva wa hizo nchi. Unatoka Rwanda unaendesha gari lako unakwenda Rwanda, unatoka Zambia unakwenda Zambia, unakwenda Congo, unatoka Congo unaelekea Congo, Uganda, Burundi, mpaka wa Horohoro uko wazi. Unaruhusiwa kutoka Kenya na ukaenda kwenye hizo nchi. Lakini kwa wenzetu ambao wanatutengenezea mazingira magumu, kama mkuu wa mkoa, naona Watanzania walioko kwenye eneo hili wanapata shida, wametoka Mbeya, wametoka Njombe, na mimi ndio mwenye dhamana ya huu mkoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweze kuelewana hivyo, na nyinyi Watanzania wala msihangaike kwenda kule kununua bidhaa. Kama mlikuwa mnapenda kununua, na mwenyekiti ameniambia hapa asilimia 90 wanatoka upande wa Kenya wanakuja kununua kwetu. Sasa kuanzia sasa tuchukue hatua, kwa sababu kila wanapoingia ndani ya nchi yetu wanatuletea ugonjwa wa corona. Sisi corona Tanzania tumefika mahara, tumeondokana nayo. Rais ametutengenezea utaratibu mzuri wa tiba mbadala. Rais amechukua hatua za kudhibiti ugonjwa wa corona. Leo hamsikii taarifa za corona. Leo hatuna ugonjwa wa corona katika mkoa wetu. Lakini tukiendelea kuruhusu hii tabia ya watu kuendelea kuingia ndani ya nchi, ndani ya Ijumaa mpaka leo Jumatatu tuna zaidi ya wagonjwa 19 wa Kenya walikuwa wanaingia ndani ya nchi yetu, walikuwa na ugonjwa wa corona. Sasa mimi natoa maelekezo RPC, natoa maelekezo mkuu wa uhamiaji wa mkoa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viimarishe mipaka yetu. Sio kwa maana ya kuingia hapa tu, hata zile upenyo zaidi ya kilomita 250 kuelekea upande wa Kilimanjaro. Huu ni mpaka wa Tanga. Sisi wakuu wa mikoa wa maeneo haya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya mpaka huu uko chini ya mamlaka.